Na sasa basi ni udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti ambayo umetufikia hapa studio. Naanza na gazeti la Habari Leo ambalo limeandika JPM atengua agizo la Mwakyembe, ndoa bila vyeti vya kuzaliwa ruksa, wanasheria watano hoja tano muhimu. Habari nyingine inaandika mtandao wa dawa za kulevya watinga magerezani, Lissu nje kwa dhamana, DPP amwokoa. Gazeti la Majira, Rais Magufuli atengua tamko la Mwakyembe ni kuhusu wasiokuwa na vyeti kuzaliwa wasifungishwe ndoa, asema serikali haiwezi kuruhusu sharti hilo, asisitiza ruksa kuoana. Lissu mguu sawa kwa urais TLS, BOT watoa elimu kutambua noti halali na bandia. Siri nzito magereza, waziri ataja michongo inayofanywa na vigogo. Sakata la dawa za kulevya, Ridhiwani afunguka baada ya kuhojiwa, na picha hapa inamuonyesha Ridhiwani Kikwete. JPM afuta marufuku ya vyeti vya kuzaliwa kwenye ndoa. Gazeti la Nipashe limeandika JPM anavyozima kiki za mawaziri. Kitimtim cha uchaguzi kina Lissu Arusha leo. Serikali walimu wafikia pazuri. Gazeti mahususi basi kwa michezo, gazeti la Champion lenye linaandika Yanga wajazwa mamilioni waiue Zanaco. Habari nyingine inaandika Ngoma Tambwe wapelekwa South kutibiwa. Gazeti la Bingwa nalo likiwa mahususi kwa ajili ya michezo linaandika kama fainali, na hapa inaonyesha wachezaji wa kimataifa mbalimbali hapa, na chini hapa kuna habari imeandikwa CAF yairahisishia njia Yanga kuilaza Zanaco leo. Tugeukie basi magazeti mengine ambayo ya kawaida yanaandika katika upande wa michezo. Gazeti la Habari Leo linaandika Yanga pumzi muhimu leo, ni kiama robo fainali Ulaya. Majira linaandika shetani asisingiziwe, Yanga piga Zanaco ndicho tunachotaka. Azam FC yapewa uchawi, kazi ipo mabingwa Ulaya. Uhuru, Yanga Zanaco hapatoshi. ZFA kuombewa wanachama FIFA. Leicester yapewa Atletico Madrid. Gazeti la Nipashe limeandika Yanga kuwashangaza watu Zambia.